Nimetendewa. Nilikuwa natamani sana kumiliki kiwanja changu niweze kujenga. Nashukuru Mungu, niliandika maombi 12. Mungu kanitendea, nimenunua kiwanja na nimeanza ujenzi.
Aha.
Ushuhuda wangu wa pili ni kwa kaka yangu. Kaka yangu aliugua kichaa, kichaa kabisa, alikuwa anaokota makopo.
Kichaa kabisa.
Mimi akawa anakuja kunitembelea, alikuwa ananipenda sana.
Nini kimetokea?
Alipokuwa akija mimi namchanganyia kwenye maji ya kuoga, nambembeleza mafuta na maji ya upako.
Unamchanganyia nini? Akiwa kichaa.
Akiwa kichaa nambembeleza aende akaoge.
Aha.
Alikuwa anapenda sana kupaka mafuta, ukimpa kopo zima la mafuta yeye anajipaka lote.
La mafuta upako.
Hapana, mafuta ya kawaida. Kwa hiyo mimi nikafanya hivi, nikawa nachukua kopo la mafuta ya upako ambao naombea nyumbani, ninampatia, namwambia haya hapa mafuta, ukitaka kupaka paka haya hapo, usipakae haya.
Akawa anapaka.
Akawa anachukua ile kopo zima anajimiminia, jioni tena ananifuata, mafuta yameisha.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi ni mzima, amepona kabisa, kimekwisha.
Kichaa kimekwisha. Ndio huyo hapo.
Ndo huyo,
Hapo amepona.
ndiyo amepona kabisa.
Pigia Yesu makofi. Alikuwa hayuko hivi.
Alikuwa hayupo hivyo na kuwa na mwili huo.
Alikuwaje?
Alikuwa ni yani amechakaa kama mzee.
Alikuwa anavaaje?
Alikuwa anavaa nguo chafu, anatembea na mizigo.
Huyu hapa.
Ndo huyo.
Leo yuko hapa.
Hapana, sijaja naye.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Ndugu zako watapona kupitia wewe.
Relative will be healed through you.
Kwa jina